Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Serikali kupitia Wizara ya Madini imezipa kampuni ya TWIGA Cement na TANGACEMENT saa 48 kufika mbele ya mamlaka husika na kujibu hoja zinazowakabili ikiwemo madai ya kukiuka bei elekezi za madini zilizotolewa na serikali na kukosa mikataba kwa wauzaji wa malighafi viwandani. Akizungumza leo katika kikao cha wachimbaji wadogo wa madini ya jasi gypsum kutoka Same mkoani Kilimanjaro kilichofanyika kwenye ukumbi wa Gold ofisi za Tume ya Madini jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa amesema kampuni hizo zikikaidi wito huo, serikali itachukua hatua kali ikiwemo kusimamisha shughuli zao. Kitendo cha kukaidi wito wa serikali ni kuidharau mamlaka. Wasipofika ndani ya saa 48 watamshauri waziri kufuta leseni zao. Amesisitiza kuwa kampuni hizo zinapaswa kulipa wasambazaji wa madini ya jasi kwa kuzingatia bei elekezi iliyowekwa na serikali, kutoa mikataba ya kazi kwa wauzaji wa bidhaa na kuacha kununua kwa bei ya chini inayowaumiza wachimbaji wadogo. Kauli hiyo imekuja kufuatia malalamiko ya wachimbaji wadogo wa madini ya jasi wa wilaya ya Same wakidai kuwa kampuni hizo zinakinyima kazi chama cha ushirika cha wachimbaji wadogo wa madini ya jasi Kilimanjaro Gypsum Cooperative Society Limited na badala yake kushirikiana na watu binafsi wachache wanaolipwa chini ya bei elekezi na bila mikataba. Amesema wanaokubali kuuza madini yao kwa bei ya chini wanajipiga misumari wenyewe. Bei elekezi iheshimiwe, amesisitiza Mheshimiwa Dr. Kiruswa huku akiwataka wachimbaji kutulia wakati serikali ikishughulikia changamoto hiyo. Aidha, naibu waziri amemwagiza mkuu wa wilaya ya Same Kaslida Mgeni kuipeleka TAKUKURU kuchunguza madai ya rushwa yanayodaiwa kujitokeza katika viwanda hivyo. Awali, Kamishna wa Tume ya Madini Dr. Telesia Nubi amesema utoaji wa mikataba ni takwa la kisheria, si hiari. Ni lazima chama cha ushirika kishirikishwe. Amesema amewahimiza kutoa asilimia kwa chama na nyingine wawape wale wanaowataka kufanya nao kazi. Kwa upande wake, meneja uwezeshaji uchimbaji mdogo Mchagwa Marwa kutoka Shirika la Madini la Taifa STAMICO amesema uchimbaji ni sekta jumuishi, akiongeza kuwa kupendelea mtu mmoja na kukiacha chama si mwelekeo sahihi. Amesema msimamo wa serikali ni kila Mtanzania anufaike na rasilimali madini. Ndiyo maana kauli mbiu ya madini ni maisha na utajiri, bei elekezi iheshimiwe. Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Madini Msafiri Mbibo amezitaka kampuni kufuata taratibu za utoaji wa oda, akisisitiza kuwa serikali inatoa upendeleo kwa wazawa na matarajio ni kwa wawekezaji kuwalinda wananchi. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Same Kaslida Mgeni amelaani vikali hatua ya kampuni hizo kudharau wito wa serikali, akidai hali ya usalama katika maeneo ya Makanya na Luvu Kajiungeni imeathirika kutokana na mgawanyiko miongoni mwa wachimbaji. Amesema viongozi wote wamekwenda madiwani, mkurugenzi, katibu tawala wa wilaya kwa lengo la kumaliza mgogoro na kurejesha amani. Kudharau huko ni kudharau serikali na hata dhamana ya Mheshimiwa Rais. Wizara ichukue hatua stahiki, hata ikibidi kuzisimamisha shughuli za viwanda hadi suluhu ipatikane. Serikali imesisitiza itaendelea kulinda maslahi ya wachimbaji wadogo, kusimamia bei elekezi na kuhakikisha sekta ya madini inakuwa jumuishi kwa manufaa ya Watanzania wote. MOHAB TV, Dodoma.